Drone hatari ya Lancet kutoka Urusi ni hatari zaidi. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zake zisizokuwa na rubani, yani drone, dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Matumizi makubwa ya drone mpya ni zaidi ya kamikaze za Lancet kusababisha furaha maalum katika vyombo vya habari nchini Urusi. Tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya siku za usoni. Lancet katika tiba ili ni jina la mfano wa kisu kidogo cha upasuaji, zana kali ya kupasulia jibu. Ni silaha za mashambulizi, yani drone, zinaweza kuzunguka kwenye hewa kwa muda mrefu kufuatia mlengwa na kumshambulia na kupiga mbizi kwa kasi chini kwa chini. Ndege isiyo na rubani ilipata jina lake kutoka kwa chombo cha matibabu cha usahihi wa upasuaji. Kasi ya juu ya drone ya kamikaze ya hivi karibuni Lancet 3 ni kilomita 110, wakati safari ya kasi ni kilomita 300 inapoangazia na kumshambulia mlengo. Idadi kubwa ya video na matumizi mafanikio ya drone ya Lancet kwenye uwanja wa vita huko nchini Ukraine ilianza kuonekana katika mtandao wa Telegram. Wanablogi wa kijeshi wa Kirusi na waandishi wa habari mwishoni wa Oktoba na mwanzoni mwa Novemba mwaka 2024. Aidha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika ripoti zake pia ilisisitiza mafanikio ya silaha hii na kuitaja kama ni UAV ya Kirusi yenye ufanisi mkubwa zaidi. Amri ya kijeshi ya wanahewa wa Ukraine pia anakubali kwamba hivi karibuni droni kama hizo zilionekana nchini Ukraine katika matumizi mapana ya mashambulizi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye katika wiki za hivi karibuni Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zake zisizo na rubani, yaani drone, dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Matumizi makubwa ya drone mpya ni zaidi ya kamikaze ya Lancet husababisha furaha maalum katika vyombo vya habari nchini Urusi. Tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya usoni nchini Urusi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya siku za usoni. Katika wiki za hivi karibuni Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zisizokuwa na rubani, yani drone, dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Bosi wa Dar24 Media apatikana Kigamboni. Mkurugenzi mtendaji wa televisheni inayotoa habari mtandaoni ya Dar24 Media ambaye pia ni mtendaji wa Data Vision aitwaye Maclean Godfrey Mwaijonga ambaye alipotea tangu Oktoba 31 mwaka 2024 alipotoka ofisini kwake mida ya saa 11 jioni amepatikana eneo la Mbuyuni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akiongea usiku huu mbele ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne na familia yake Central Police jijini Dar es Salaam, Maclean alisema akutekwa maeneo ofisini kwake bali alienda mwenyewe maeneo ya Kigamboni kukutana na wafanyabiashara wenzake anawafahamu ili waweze kufanya kazi ya maongezi ya kibiashara, lakini wakamwekea dawa za kulevya kwenye juisi akapoteza fahamu. Na alipozunduka wakaanza kumshinikiza awape password za benki na za mitandao ya kampuni anayosimamia. Walinitoa pale nilipokuwa ambapo sifahamu, na waliniweka kwenye gari na kuanza kunizungusha wakidai wanachotaka niwape. Walipoona hawapati wanachokitaka, basi walinitupa eneo la Mbuyuni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne amesema taarifa ya kupatikana kwa Maclean alizipata kutoka kwa baba yake mzazi wa kijana huyo ambaye alipigiwa simu na wasamaria mwema kuwa wamemkuta Maclean Mbuyuni, ambapo alielezwa na wenzake wakiwa na polisi wakiwa na ndugu zake walienda mpaka eneo la Kigamboni Mbuyuni na kumkuta akiwa barabarani anapepesuka, kisha wakampeleka hospitali na baada ya vipimo ikaonekana afya yake ni njema. Akiongea na Maclean, kamanda wa polisi Jumanne Muliro Muliro na baba mzazi wa Maclean na taarifa zaidi waliweza kusema kuwa wale vijana anawafahamu na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa televisheni inayotoa habari mtandaoni ya Dar24 Media ambaye pia ni mtendaji wa Data Vision aitwaye Maclean Godfrey Mwaijonga ambaye alipotea tangu Oktoba 31 mwaka 2024 alipotoka ofisini kwake mida saa 11 jioni amepatikana jioni ya leo eneo la Mbuyuni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.